Koome ameitembelea familia ya hakimu Monica Kivuti aliyeaga dunia akipokea matibabu baada ya kupigwa risasi. Monica alikuwa akiuguza majeraha ya risasi katika hospitali ya Nairobi baada ya kufyatuliwa risasi Alhamisi alipofanya uamuzi katika mahakama ya Makadara hapa jijini Nairobi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Franklin Wala, Jaji Martha Koome amejutia tukio hilo ambalo halijawahi kutokea hapa nchini. Jaji huyo mkuu amezitaka idara za usalama kuhakikisha usalama umeimarishwa zaidi katika mahakama zote nchini kuepuka kisa kingine kama hiki.
Monica aliaga dunia mapema leo alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Taarifa za kifo chake zikimfanya Jaji Mkuu Martha Koome kufika nyumbani kwake hapa jijini Nairobi kuifariji familia hiyo. Jaji Koome aliandamana na maafisa wengine kutoka idara ya mahakama alipojumuika na familia ya mwenda zake. Koome alijutia kifo cha hakimu mkuu Monica Kivuti, hasa hali iliyopelekea hakimu huyo kupigwa risasi na afisa wa polisi mahakamani. Monica alipigwa risasi Alhamisi baada ya kufanya uamuzi wa kumzuia mshukiwa rumande kwa kukosa kuhudhuria mahakama. Kesi aliyotoa uamuzi ilihusu ulaghai wa shilingi milioni 2.9 na mshukiwa alikuwa ni Jennifer Wairimu. Jennifer amedaiwa kuwa rafiki wa kike wa afisa aliyempiga hakimu Monica risasi. Kutokana na uamuzi wa hakimu huyo mkuu, afisa wa polisi wa kiwango cha inspekta mkuu na ambaye alikuwa msimamizi wa kituo cha polisi cha Londiani, Samson Kipchirchir Kipruto, aliingia mahakamani kuzua fujo na kumpiga Monica risasi. Makabiliano haya ya risasi yaliishia afisa huyo wa polisi kupigwa risasi na kuuawa. Hakimu Monica pamoja na maafisa waliokuwepo walikimbizwa hospitalini kuuguza majeraha. Monica alipigwa risasi kifuani na sehemu ya paja. Waliojeruhiwa katika purukushani hiyo ni afisa wa polisi na afisa wa mahakama ambao wangali wanatibiwa. Mwili wa Monica unahifadhiwa kwenye chumba cha uchunguzi wa maiti ukitarajiwa Jumanne. Shirika la mawakili nchini ni miongoni mwa waliotoa taarifa za kuifariji familia ya Monica. Shirika hili linaelezea huu ni mwamko kuhakikishia maafisa wanaohudumu mahakamani usalama wao. Franklin Wala, TV47.